Ni siku ya tukio kubwa ulimwenguni, ni tukio la tatu kwa umaarufu. Ubaya Ubwela,
Wana Simba.
mnyama amerejea, ni burudani ya taifa. Kiwanja ni Benjamin Mkapa au tunaweza kusema Lupaso. Siku ya taifa na dunia kushuhudia kozi la wenye nchi na umoja katika tamaduni ya nguvu moja. Ni siku maalumu ya historia, ni siku ya tukio kubwa ulimwenguni, ni tukio la tatu kwa umaarufu, hufuatiliwa na watu wengi duniani baada ya uchaguzi wa Marekani, kombe la dunia. Inafuata Simba Day. Hii ni zaidi ya burudani, hapa Ubaya Ubwela. Siku zote Simba Day ni zaidi ya mtoko, tamasha maarufu kutokea barani Afrika na Afrika Mashariki. Kila kitu husimama na nchi huongea lugha moja tu. Burudani na Simba ni jadi. Nazungumzia wale wasanii wakubwa watakaotoa mchanganyiko wa ladha wenye maana halisi ya nguvu moja. Simba Day ni alama tosha kwa soka la Tanzania kuiambia dunia kuwa Afrika kuna mwanaume mmoja tu na yupo Afrika Mashariki anayerudisha heshima na utawala wake nyumbani. Ni Simba mpya inayoundwa na vijana wadogo wenye njaa ya mafanikio waliobeba matumaini makubwa kwa wana Simba na kuleta furaha kwa kulichora jina la mnyama ndani na nje ya Tanzania. Simba huwa hafi. Mnyama ameamka katika Ubaya Ubwela, ndani mtiti, nje mtiti. Wanaume wapo tayari, wanaijua thamani ya jezi na shauku ya mashabiki wao, uchu na matumaini. Kazi ni moja tu, kuliweka tena jina la mnyama juu kileleni kabisa na rekodi kibao za kutamanisha na kufurahisha. Utawaambia nini Simba? Utawaambia nini Simba wakiwa na jambo lao? Ile nyomi la mashabiki pale Lupaso sio la kuuliza, pale ni kama nyumbani kwao. Ukiwa pale wekundu wa Msimbazi Simba, hakuna linaloshindikana. Ni hapa kwa Mkapa ugeuza machinjioni na lile vibe la mashabiki, unaweza sema ni Anfield au Bernabeu katika usiku wa Ulaya. Ni Agasti 3, wana Simba watainuka tena na kufuta vilio vyao. Furaha imerejea, wanaume wamerudi vitani katika umoja wao, hakuna aliyekatiza mbele. Narudia tena, hakuna wanangu. This is Simba. Ahmed Ali, mashine ya kuchakata maneno na maiki yake mkononi. Msimu ujao atakuwa na kazi nyepesi sana kuliko kawaida, tukitembea na kauli inayosema Ubaya Ubwela. Langu jina niite Daniel Michael.